Habari za wakati huu mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa Milionea TV, chaneli maalum kabisa inayokufundisha fursa mbalimbali ambazo unaweza kutengeneza mtandaoni, fursa mbalimbali ambazo unaweza kuzitumia mtandaoni kutengeneza pesa. Leo nipo kwenye topic ya matokeo ya darasa la saba mwaka 2022. Kama wewe ndio unafuatilia haya matokeo, basi kaa nami mwanzo mwisho, tazama video hii mpaka mwisho niweze kukupa mawili matatu ambayo nimekuandalia kwenye haya matokeo, information mbalimbali, news, updates zote tunazipata hapa hapa Milionea TV. Kitu cha kwanza kumbuka kusubscribe, alafu kisha gonga kengele hiyo ili uweze kujulishwa hizo updates zinapotokea mara pale pale tu zikitokea zinakufikia kwa email yako na wewe unakuwa umezipata mapema kabisa. Kama wewe ni mwalimu unatazama hii video, ni mwalimu wa shule ya msingi, basi nina ofa kwa walimu 10 tu. Walimu 10 tu Tanzania nzima, yani top 10 teachers. Tanzania nzima nataka walimu 10 tu ambao nitawafundisha jinsi ya kutengeneza pesa kwa kutumia website au blogu wakiwa wanafanya kazi zao hizo za ualimu, wakiwa wanafundisha hapo hapo shuleni kwao. Hii ni ofa kwa walimu wa 10 wa sekondari pia walimu 10 wa sekondari. Kama wewe unafundisha sekondari na unatazama hii video, basi ofa ni yako pia. Nataka walimu 10 tena wengine wa sekondari ambao nao nitawafundisha jinsi ya kutengeneza pesa kwa kutumia website au blog, wakati huo huo bila kuathiri ajira yako ambayo umeipata hapo, kama ni private au ni serikali. Matokeo ya darasa la saba 2022 NECTA SDD, hiyo results 2022. Okay. Mpenzi mtazamaji wa Milionea TV, kuna mada maalum kabisa kwa ajili ya darasa la saba. Naomba uitazame hapa matokeo haya ya mwaka 2022. Walimu ambao mpo tayari kuanza hii fursa ya kutengeneza pesa kwa kutumia mtandao, yaani huo ualimu wako tunauhamisha kutoka pale chuoni ulipofundishwa, tunauhamisha kama ulivyo, unaupeleka pale mtandaoni na kutengeneza shule yako maalum pale mtandaoni. Yaani sasa hivi umeajiriwa kwenye shule ya serikali au shule binafsi, lakini utakuwa na shule yako nyingine, sio tuition, ni shule ambayo iko mtandaoni, online school. Kwa hiyo nakufungulia website ambayo wewe sasa nitakwambia uweke nini na nini ili uweze kupata watu millions, millions of people waangalie, iwe ni Tanzania iwe ni nje ya Tanzania, watakuona wewe mwalimu ambaye unafundisha hiyo shule ambayo imejificha sehemu fulani, lakini utakuona hadi Ulaya na utatengeneza pesa za kueleweka, utapata partners toka nje ya nchi kwa sababu tu ya hiyo website yako. Nitafute WhatsApp sasa 0620 82 75 31. Narudia tena 0620 82 75 31. Kama hujasikiliza vizuri, rewind hii video uweze kusikiliza vizuri, au niulize kwenye comment hapo, nitakupa namba yangu. Mwalimu yoyote ambaye anafundisha akiwa na maisha bora atafundisha watoto vizuri na watoto wa darasa saba watafaulu vizuri. Lakini mwalimu mwenye stress, mwenye mawazo, pesa hakuna, pesa haitoshi, mshahara hautoshi, atafundisha kwa stress, anaingia darasani na hasira, ana nini, kwa sababu tu hajanywa maziwa nyumbani anayotaka, hajala chakula anachokitaka, hajasafiri kwa usafiri anaotaka, ana stress. Kwa hiyo nami nimejitolea kwa hii elimu nilipewa bure chuoni, kuna watu walinisomesha, basi na mimi najitolea kuwafundisha bure hawa walimu. Utakachogharamia wewe tu ni shilingi 50,000 ya kukutengenezea hiyo website. Usinitafute WhatsApp kama unaona hiyo 50,000 yako utakuwa umetapeliwa. Usinitafute WhatsApp kama unaona nina lengo la kukutapeli hiyo shilingi 50,000 kwa kukutengenezea website kwa shilingi 50,000. Usinitafute WhatsApp. Lakini kwa wewe ambao upo tayari kutoa shilingi 50,000 ili uweze kutengenezewa website au blog na kupewa training lifetime, maishani mwako utakuwa unapewa training. Yaani tuombe Mungu tu tuwe hai. Uniombee na mimi Mungu niwe na maisha marefu. Namba yangu ya WhatsApp hiyo hapo 0620 82 75 31. Utakuwa unaniuliza swali lolote, nitakuunga na kwenye group la WhatsApp la walimu ambalo tutakuwa tunafundishana hapo nini cha kufanya ili uweze kutengeneza pesa online kwa kutumia website yako. Kwa hiyo wale wanaosubiri matokeo ya darasa la saba, basi tuendelee kusubiri mpaka hapo NECTA watakapoyatangaza hayo matokeo au TAMISEMI watakapotangaza hayo matokeo, tutayaona hapa hapa kwenye mitandao yetu hii.
Na wewe kama umemaliza chuo, umesomea ualimu, usisite, nitafute tu WhatsApp. Hizo ofa za watu 10 za walimu wa sekondari na ofa za watu 10 za walimu wa primary, na wewe pia nitakuconsider kama mtu ambaye anatafuta ajira, hana ajira, amesomea ualimu lakini anataka kutengeneza pesa online. Nitafute niweze kufundisha. Matokeo ya darasa saba yatatoka pale ambapo serikali itakuwa imetangaza. Hakuna mtu mwingine anaweza akatangaza matokeo, huyo atakuwa ni tapeli. Huwezi kutangaza matokeo kwa sababu wewe sio taasisi maalum ya kutangaza matokeo. Kwa hiyo matokeo yanatangazwa na NECTA. Utatembelea pale website za NECTA na TAMISEMI utapata information hizo. Hapa mtandao umeyumba kidogo, lakini mpenzi mtazamaji, nimekufundisha, nimekupa fursa. Kwa hiyo karibu sana tuweze kufundishana jinsi ya kutengeneza pesa online kwa kutumia information hizi za education. Hakuna information zinazolipa kama information za education. Yaani ukiweka information za education, kwa mfano content za education, ufundishe chemistry, ufundishe hesabu, ufundishe geography, ufundishe mambo mbalimbali, utoe taarifa za matokeo kwamba matokeo yametoka, andika content pale, utaingiza pesa nyingi sana. Usione watu wanashare hizi information, wanaingiza pesa nyingi, dola nyingi. Google inawalipa bloggers, Google inawalipa wale wanaomiliki blog kwa sababu wanakuwa wametoa information hizi za matokeo kwenye website zao. Kwa hiyo na utakuwa unafanya hivyo, unatoa information hizi kwenye website yako, una information mbalimbali. Nitakuwa nakufundisha leo andika nini, kesho andika nini, ili uweze kuingiza pesa kwa kutumia blog au website. Ninatembea nikiwa na Daris hapa, nipo beach natembea. Mimi ualimu wangu nafanyia sehemu yoyote, hata kama niko beach, niko barabarani, naweza nikafundisha. Hapa nipo natembea, lakini natoa haya madini kwa wale wanaohitaji. Kwa hiyo karibu sana, na uzuri wa hizi kazi unaweza ukazifanya hata ukiwa unatembea, ukiwa kwenye basi, ukiwa unaogelea, ukiwa unafanya nini, ili mradi tu simu yako isiingie kwenye maji, basi unaweza ukatoa elimu kupitia hizi simu zetu, kupitia hii mitandao yetu. Hii ni fursa ambayo tunabidi tuitumie. Zamani internet ilikuwa mpaka uende kwa Mhindi, uingie internet, ulipie shilingi 1000 ukae nusu saa pale, 1000 ikiisha, nusu saa ikiisha, 1000 yako imeisha. Lakini sasa kila mtu ana internet nyumbani kwake kwa sababu internet zipo kwenye simu zetu. Kwa hiyo mpenzi msikilizaji na mtumiaji wa Milionea TV, karibu sana uweze kujifunza kwa kutengeneza pesa kwa kutumia mitandao, yani website au blog. Website yako safi kabisa, designed itakuwa safi kabisa kwa shilingi 50,000 tu. Kama unaona kama huu ni utapeli, basi acha, usinitafute kabisa. Usinitafute kabisa kama unahisi ni utapeli, kwa sababu nitakushawishi ili nikutapeli. Lakini kwa yule anayejua kwamba haya mambo yanawezekana, unaweza kuingiza pesa kwa kutumia website, basi nitafute niweze kukudesignia, nikuunganishe na program za matangazo ambayo yanalipa kama Google AdSense. Google AdSense pamoja na makampuni mengine ambayo yanatangaza bidhaa zao, wale ndio watakuwa wanatoa pesa za kukulipa wewe. Kila tarehe 2 ya mwezi unachukua pesa zako. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Kumbuka kusubscribe na kushare video kama hii kwa marafiki zako ili nao waweze kujifunza. Karibu sana Milionea TV.